Kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria, taratibu na kanuni za matumizi ya fedha za umma. Kwa kuhitimisha hotuba yangu na katika kuhimiza kuhusu masuala ya uwajibikaji na utatuzi wa kero za wananchi, ningependa kusisitiza masuala machache kwa viongozi na watendaji wa serikali kama ifuatavyo. La kwanza, posho za madaraka kwa watendaji wa kata na vijiji. Katika hili ninasisitiza kwamba Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI wajipange vizuri na kuhakikisha kuwa swala la posho na za madaraka na watendaji wa kata na vijiji kupitia mpango wa halmashauri zinasimamiwa na kutekeleza ipasavyo. Mbili, mamlaka ya serikali za mitaa, hakikisheni mnatenga maeneo maalum kwa ajili ya vijana, wafanyabiashara wadogo na watu wenye ulemavu, wakina mama, na kuwapatia elimu pamoja na kuwashirikisha katika kubaini maeneo yanayoendana na biashara zao. Tatu, mamlaka ya serikali za mitaa, hakikisheni mnakamilisha maboma ya shule za msingi, sekondari, zahanati pamoja na kuanza ujenzi wa shule za sekondari ya wasichana zitakazofundisha masomo ya sayansi ambazo zimeshapelekewa fedha katika kila halmashauri. Katika kutekeleza jukumu hili, hakikisheni mnazingatia ujenzi fikivu ili kuwawezesha watu wenye ulemavu waweze kutumia miundombinu hiyo bila ya usumbufu. Nne, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, shirikianeni na TAMISEMI kukamilisha mpango wa anuwai ya makazi kurahisisha swala zima la utambuzi wa makazi ya wananchi unakamilika. Tano, nitoe wito kwa Watanzania kutumia vizuri mitandao ya kijamii kama chachu ya kuibua na kukuza fursa za kiuchumi sambamba na kuimarisha mawasiliano katika huduma mbalimbali. Aidha, wizara na taasisi zote za serikali hakikisheni mnaboresha huduma za wawekezaji na wafanyabiashara kwa wale ambao wamejikita katika mitandao, na pia kuondoa changamoto za kisheria, kusimamia changamoto za kisheria na kanuni zifanyiwe kazi kwa mujibu wa taratibu. Sita, licha ya changamoto ya hapa na pale, mifumo ya ununuzi wa mazao hususani kupitia stakabadhi ghala umekuwa na mafanikio makubwa kwa baadhi ya maeneo. Tumeona manufaa hayo kwa mazao ya ufuta ambalo kwa sasa liko sokoni linauzwa kwa si chini ya shilingi 2350 na korosho hususani kwa mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara na Ruvuma. Kwa hiyo niwaelekeze Wizara ya Kilimo iendelee kusimamia mifumo hiyo kwa maeneo hayo ambako imeonekana kufanya vizuri zaidi, na kwa mikoa ile ambayo bado haijapata elimu ya kutosha, elimu itolewe ya mfumo huu kuwa uweze kuwasaidia katika kupata mapato yao halisi. Saba, upatikanaji wa pembejeo mapema kabla ya msimu mpya wa kilimo kuanza. Mfumo wa ununuzi wa pembejeo kwa pamoja umeonyesha mafanikio makubwa kwa upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, kwa kumpunguzia mkulima mzigo hasa riba. Na Wizara ya Kilimo isimamieni kikamilifu na hakikisheni kuwa mnamaliza changamoto ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa msimu ujao wa kilimo. Matamanio yetu ni kuona kwamba wakulima wanapata pembejeo mwezi mmoja au miwili kabla ya kilimo cha zao lenyewe kuanza kulimwa, wakulima wao wameshapata pembejeo zao. Nane, kilimo cha mkataba. Tumeamua kwenda na utaratibu huu kwa baadhi ya mazao ikiwemo alizeti, ngano, shairi na soya ili kumpatia tija mkulima. Kwa upande wa soya, soko la kwa msingi huo nasisitiza kwamba Wizara ya Kilimo hakikisheni mikataba inayoingiwa na wakulima inakuwa wazi, ikionyesha bei na kiwango cha kuuza. Vile vile simamieni mikataba baina ya wakulima na wanunuzi wakubwa bila kuwadhulumu wakulima wetu, ili mkulima huyu mdogo mdogo anayelima mazao haya aweze kupata manufaa zaidi. Tisa, Wizara ya Kilimo simamieni upatikanaji wa mbegu bora katika kilimo cha ngano na zabibu ili watu wengi zaidi waweze kushiriki kwenye zao hili. Aidha, utoaji wa vibali kwa wanunuzi wa ngano na mchuzi wa alizeti wa zabibu ufanywe kwa kuzingatia wale ambao wanathibitisha kununua malighafi hizo ndani kwanza. Hakikisheni mnasimamia vizuri makubaliano kati ya wakulima na wanunuzi wakubwa ili tusinunue bidhaa hizo kutoka nje, ili bidhaa ya ndani ipate soko la uhakika. Lakini 10, masoko ya mazao. Nafahamu kuwa tayari tupo kwenye msimu wa pamba. Ninasisitiza kuwa wakulima wa pamba wasikatwe gharama za pembejeo kwa kuwa tayari ziko kwenye mjengeko wa bei. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima kupeleka sasa pamba yao kwenye minada ili waweze kunufaika na bei ya sasa. Kwa upande wa tumbaku, Wizara ya Kilimo shirikianeni na Wizara ya Fedha kukamilisha mazungumzo na wanunuzi wa zao hili, hususani kipindi hiki ambacho bei ya tumbaku inaonekana kuimarika kwenye soko la dunia. Lakini pia tafuteni masoko pia Ya tumbaku ya moshi ili ipate soko la uhakika, ili wakulima wanaolima aina hii ya tumbaku ya moshi waweze kupata soko la uhakika zaidi. Kuhusu fursa mpya ya kilimo cha soya, Wizara ya Kilimo, hakikisheni mnakuwa na mpango mzuri wa kuendeleza kilimo hicho kwa kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mbegu, tukianza na mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma ambako huko awali zao hili lilikuwa linalimwa kwa wingi. Niwapongeze pia kwa kuja na wazo la kuwa na maghala kwenye nchi zenye fursa ya masoko. Watafuteni, wafuateni wateja, msisubiri waje kwenu, kwani biashara ni ushindani na nyie muingie kwenye ushindani. Kwa Wizara ya Kilimo, simamieni haya. Lakini pia kilimo cha umwagiliaji. Serikali imeanzisha mfuko wa umwagiliaji kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo inajiendesha kwa kubadilisha mfumo wa umwagiliaji wa ugharimiaji kilimo na kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 694,715 na hadi sasa hadi milioni 1 ifikapo milioni 1.2 ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo, tusimamie maelekezo yote ambayo nimeyatoa kuhusu tume na wakala wake ili uweze kuanza kazi mara moja na tupate matokeo mazuri. Nisisitize pia kwamba Wizara ya Kilimo, hakikisheni kamati za wataalamu zinapata fursa ya kusimamia kilimo kwa ujumla. Michezo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuzipongeza wizara za TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuiratibu vizuri sana michezo ya mashule ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo inaendelea sasa kule mkoani Mtwara. Tunashuhudia hamasa za wanafunzi kushiriki kwa ushindani wa hali ya juu. Pia napongeza wakazi wa mkoa wa Mtwara na wenyeji wa Mtwara mjini kwa kujitokeza kwa wingi kushangilia vijana wetu, na ni matarajio yetu kuwa uratibu huo utaendelea pia kwa miaka ijayo. Nitoe wito kwa wizara husika na michezo kutoa ratiba ya kila mwaka mapema ili kuonyesha kutoka maandalizi hadi mashindano, kuziwezesha shule, wilaya, mikoa kuandaa timu zao kwa viwango zaidi ili mwakani tuweze kupata ushindani mkubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, wote tunatambua kwamba tarehe 3 Julai 2021 ni siku inayongojwa kwa hamu na wanamichezo nchini, hasa wapenzi wa soka. Siku ambayo vigogo wawili wa soka nchini watapambana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika hili tunazitakia timu zote ushindi mnono kwenye mapambano hayo na tunaamini kila mmoja ataibuka akiwa mbabe. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu kwa kusisitiza kuwa swala la kuwahudumia Watanzania na kuwaletea maendeleo halimo katika mikono ya serikali pekee. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila mmoja wetu anao wajibu wa kushiriki kikamilifu kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi ili kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukushukuru tena wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti wa Bunge, katibu wa Bunge na watumishi wa Bunge kwa huduma mzuri mliotupatia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, na nitumie nafasi pia kuwashukuru waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wenzangu kwa kazi mzuri mlioifanya ya kujibu hoja, kufafanua hoja kupitia maswali yote mlioulizwa. Nawashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu pia, na ninawatakia safari njema mnaporejea majimboni kwa kwenda kushirikiana wananchi katika kutekeleza mpango wa bajeti wa mwaka 2021/22. Lakini pia nawashukuru watendaji wa serikali walioshiriki katika kuwezesha wizara na lakini pia kupata majibu ya uhakika kutoka kwenye wizara zao kwa shughuli zilizopangwa na bunge hili kwa weledi mkubwa, uadilifu na ufanisi mkubwa. Lakini siwezi kuwasahau pia wanahabari kwa uchambuzi wa habari zetu za hapa na kuwapelekea wananchi na kuwahabarisha Watanzania juu ya nini kinaendelea. Nawashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo pia mmewezesha kumewezesha waheshimiwa wabunge kukaa hapa na kuendesha shughuli zote kwa amani na utulivu, bila kuwasahau watu muhimu sana, madereva na wahudumu waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, mtakubaliana nami kwamba toka tumeanza bunge hili na kurudi tulipata tatizo moja tu la Mheshimiwa Gaki ambaye alipata ajali njiani, lakini vinginevyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwalinda madereva wetu, ameweza kutulinda sisi sote, na tunamaliza bunge hili tukiwa salama.
Kwa hiyo madereva na wahudumu wote tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2021 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litapokutana tena katika ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.